Wapo wengine wanatoa mawazo ya kuifunga Dar es Salaam. Hili haliwezekani. Dar es Salaam ndio center pekee ambapo collection ya revenue inapatikana kwa nchi yetu. Nafikiri karibu percentage 80 hivi. Sasa unapofunga Dar es Salaam, maana yake Dar es Salaam wasipelekewe mchele. Ina maana Dar es Salaam wasipelekewe viazi vya kutoka Mbeya. Ina maana Dar es Salaam wasipate ndizi za kutoka Bukoba. Ina maana watu wa Dar es Salaam wasifanye biashara ya vitenge kupeleka vijijini. Ina maana watu wa Dar es Salaam, madereva wa Dar es Salaam wasibebe mafuta kuyapeleka mikoani. Na Dar es Salaam ndio bandari. Kwa hiyo tuendelee kuchukua hatua, lakini si kwa lockdown Dar es Salaam, never. Lakini lazima tuelewe pia kwamba Dar es Salaam population yake ni almost milioni 6. Unawafungia watu milioni 6. Ikitokea Mwanza napo kuna corona na unawafungia. Ikitokea Mbeya unawafungia. Tutafungia mikoa mingapi? Lakini pia Dar es Salaam ni lazima hata by statistics, kama watu ni milioni 6, ni lazima wa probability ya kuwa na wagonjwa ni kubwa kuliko Mwanza ambayo ni milioni 2 point something au kuliko Lindi. Lakini sisi sote na ninyi viongozi wa ulinzi na usalama pamoja na wizara husika tuendelee kuchukua hatua.